Hello guys, welcome to Kiprono Bett YouTube Empire channel. Na leo hii niko peke yangu, Kiprono kidogo ameenda likizo pale nyumbani, lakini all in all we'll continue. Watazamaji wapya, please kindly subscribe and usisahau kukereza kengele ili ukipata notification pindi tu video inapokuwa uploaded. And today tuko na rafiki yangu hapa, my noble friend, na kabla sijaendelea, naomba ajitambulishe. Welcome John.
Thank you so much. Najulikana kama John Brown. Mimi ni mwanafunzi hapa Kenyatta University na nimefurahia sana kuwa hapa. Asante sana.
Okay, nimefurahi pia kukubali wito kuja hapa kwenye hii mjadala yetu. Na mjadala yetu leo itakuwa inahusu albinism ama ukipenda ulemavu wa ngozi. Na nimefurahi sana kwamba John ni rafiki ambaye tumefahamiana sana naye. Kidogo amekubali kuja kuongea, wengine watakataa, lakini John, thank you so much.
Nashukuru, nashukuru.
Okay, maybe kidogo utatuambia albinism ulijua lini kwamba kidogo niko tofauti na mwenzangu wale ukiwa mchanga?
Mara ya kwanza kujua kwamba niko tofauti na wale wengine ni ambapo nilienda shule, lakini nikiwa nyumbani nilikuwa tu sawa na ndugu zangu, dada zangu, tulikuwa tu tunakaa tu kwa pamoja bila shida yoyote. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananiangalia ni kama kwamba mi niko tofauti, lakini baada ya kwenda shule ndio nikaona wanafunzi wengine.
Hiyo sasa ni shule ya chekechea ama?
Sasa shule ya chekechea pale chini kabisa.
Okay.
So nilipofika shuleni, wanafunzi wengine wakakuwa ni kama wanataka kunitoroka, tukiekwa tukae pamoja, wanaona hapa hapana, huu mtu hapana, hatufai tukae karibu na yeye.
Kidogo huyu mtu ni tofauti, si mzungu, si Okay. Na sasa hiyo ikawa vipi changamoto kwako?
Kwa hiyo sasa nilishtuka sana kwa sababu nilishindwa, kwani niko tofauti, kwani kivipi yani? Kwa sababu unapata mwanafunzi ukikaa karibu na yeye mpaka anaanza tu kulia, anaanza tu kumwaga machozi.
Ilifika kiwango kwamba uliwaelewa tu na uka catch up then
Sasa nikashindwa, sikuweza kuelewa kwa sababu nilikuwa nashindwa
ulikuwa bado mdogo.
kwani niko na nini ambacho kinaweza fanya mtu alie? Kwa sababu nilikuwa nafikiria maybe niko na kitu yenye sio ulemavu wangu wa ngozi ama albinism. Nilikuwa nafikiria tu ni nini hii yenye niko nayo yenye inafanya.
Oh, kwa hivyo huko umejua kwamba kidogo una ulemavu wa ngozi.
Sasa sikuwa nimeelewa.
Okay.
Lakini sasa kuendelea, wakati walimu wanakuja, unaona kweli pia walimu wanaona, wanashindwa watakusaidia vipi, wanashindwa watakufunza kivipi.
Na watakusaidia vipi? Yaani imepita uwezo wao. Okay.
Ndio nikaelewa.
Na hapo awali unaweza sema kwamba hii albinism inatokana nini? Kuna pengine wazazi wako ni albino, mama ni albino ama baba ni albino ama wote ni albino.
Wazazi wangu wote hawana albinism, lakini albinism is a genetic condition.
Okay.
Kwa hivyo lazima baba na mama wakuwe either wako na albinism ama wako na genes za albinism na hao ni carriers.
Okay. Wamebeba jini ya albinism. Okay.
Kwa hivyo kwa wazazi wangu hawana, lakini hao ni carriers.
Okay. Na ndugu zako wote kuna wengine albino ama tu ni wewe tu?
Nina ndugu mmoja pia yuko hapa KU, anaitwa Collins, pia yeye ako na albinism.
Collins ako albinism.
Yeah.
Okay.
So ni tuko wawili familia yetu.
Mko wawili tu nyumbani. Ah, wengine wako sawa tu.
Hao wengine wote wako sawa.
Okay.
Nao ndio wengi. Sasa si ndio wachache.
Okay. Hivi wewe umetueleza kwamba wakati umeingia chekechea uliendelea kusoma na hao wanafunzi ama pengine ulipelekwa shule ya special needs?
Sasa niko pale shuleni, so nang'ang'ana tu pole pole, lakini bado sipati masomo sana kwa sababu kama walimu ni changamoto kwao, kwa sababu pia ukiwa na albinism una shida ya macho, huoni, hauoni, yeah, hauna full sight.
Imekuwa changamoto, sio? Huwezi ona vizuri. Okay.
Kwa hivyo saa ingine tu nakaa mbele, lakini bado siwezi kuona, distance bado ni kubwa.
Ai, usaidiki. Okay.
Kwa hivyo nikang'ang'ana, nikafika class 1, nikang'ang'ana class 2. So bahati nzuri wazazi wangu wakakuwa wananijali sana, wakakuwa bado wanaendelea kutafuta, bado wanaendelea kutafuta ni wapi tunaweza pata usaidizi, ni wapi huyu mwanafunzi ama huyu mtoto anaweza pata usaidizi, kwa sababu walikuwa wanaona wenyewe kusema kweli, hata kama hawana pesa pale ile shule ambayo niko sipati masomo.
Supportive. Okay. Usaidizi. At least walijisa.
So walikuwa wanashindwa tu wakifikiria, kwani hakuna mzazi mwingine amepata shida kama hii, na kama alikuwepo alipata usaidizi wapi, ama ni nini alichokifanya. So tukakuwa tunazunguka nao mahospitali hapa na pale, hapa na pale. Unajua sasa at that time Ni mimi peke yangu nilikuwa na albinism kwa familia, kwa sababu ndugu yangu amekuja baadaye kabisa kama nimeshakuwa mtu mkubwa.
Baadaye, baadaye.
Kwa hivyo wakakuwa wakitafuta. Sasa kwa hizo nyakati za kutafuta tafuta, wakakuwa wakikutana na watu ambao wamepata habari, mtu ambaye ana albinism anaweza fanya nini, anaweza enda wapi, anaweza soma vipi. Kwa hivyo wakati huo pia walikuwa washirika wa kanisa la Jeshi la Wokovu. Kwa hivyo kanisa hii ndio ilitusaidia kwa sababu iko na kanisa kila mahali Kenya na iko na bado shule ambazo ni za walemavu.
Okay. Salvation Army, okay. Okay, ambaye zina walemavu.
So wakaturefer tukaenda huko.
Oh.
Sasa ndio nikaanza masomo yangu huko. Ni kama nilianza tu upya, lakini sasa nikaanza class 2. Lakini nilianza ni kama nilianza tu upya kwa sababu ya sasa ni
At least ulipata msingi na usaidizi hapo. Okay, alafu kuna kidogo ulikuwa umenitajia mambo ya ulimbwende kwamba unajihusisha sana na mambo ya kuremba remba warembo. Pengine unaweza tuambie kidogo, kando na taaluma ya ualimu, unapenda pia kurembesha kina dada.
Yeah.
Aha.
Okay, sasa mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu ambacho nikikifanya naona matokeo, naona kitu ambacho naona matokeo ya hiyo kitu.
Matokeo. Matokeo saa hiyo hiyo reaction. Okay.
Yeah, napenda sana kazi yenyewe. Kama kitu ambacho kilinifanya nikaingia kwa walimu, unajua ukiwa mwalimu unaguza maisha ya mwanafunzi, unabadilisha maisha ya mwanafunzi.
Okay.
Kama mwanafunzi alikuwa amekuja darasani kama ameboeka, kama amekuja darasani kama anajisikia tu hawezi endelea kimaisha, unamuongelesha, unamuonyesha, unamtia moyo, unamtia nguvu, unamuonyesha kweli hiki ni kitu ambacho unaweza kufanya.
Unamtia moyo.
Na anakuonyesha hapo hapo, amebadilisha mwelekeo wa maisha yake na anaamua atafanya kitu na maisha yake.
Okay. Alafu pia
Na pia upande wa urembo, wakati unafanyia mtu kitu, unamfanya mpaka anakuwa na ule, anakuwa na confidence, anakuwa yeye sasa anabadilika, mpaka anakuwa na furaha, anaona enyewe kweli mimi ni mtu tofauti.
urembo, aha. Oh, mtu tofauti.
Yeah.
Okay, urembo kama hivi, mambo ya ulimwengu kama gani hivi?
Hiyo kitu hunifanya. Kuna manicure naweza fanya, kupaka makucha, gel, kupaka ya kawaida tu hina, bado naweza fanya na bado pedicure naweza fanya na bado uso, eyebrows, yeah.
Manicure, okay. Eyebrows, anaweza fanya tweezing eyebrows. Pia unaweza kanda misuli.
Yeah. Yeah. Lakini bado hatujasoma hapo.
Unaweza fanya massage. Okay.
Bado mimi ni mwanafunzi, lakini kuna
Okay, but you guys, wale wenye wote mwema mnaweza pata John, he can do all that.
Yeah.
Okay, John. Kitu ingine pia ulikuwa umenitajia kitambo kidogo, ulisema kwamba wacha mimi nitaje mwenyewe. Yeye ni mcheshi sana. Kwa kitambo tuwe marafiki, yeye alinichekesha sana. You can imagine.
Yeah.
When was that?
Mi ni mtu ambaye ukikutana na mimi tu utaelewa huyu mtu, huyu ni mcheshi kwanza, huyu ni mtu ambaye ni mchangamfu sana.
Kwa hivyo kando taaluma ya walimu na mambo ya ulimwengu pia ni mcheshi. Pia yeye anaweza kukuvunja mbavu.
Yeah.
Okay, John, I'm very much grateful kwamba umepata wakati kuja kuzungumza nasi na kwamba pia hautachoka iwapo tutakuita tena
Nashukuru sana, nimefurahia kuwa hapa na watazamaji, naomba subscribe ndio in future muweze kutuona tena tumekuja pamoja na tuwatolee video ingine.
pamoja. Okay, kuna mahali najua sijeguza. Okay, una mahusiano na mchumba labda? Atutajie, sio?
Mambo
Maybe uliwahi una mchumba labda ama umewahi tongoza mwanadada akakuvunja moyo.
mambo ya kuchumbiana sasa hapo ni complicated sana.
Ni complicated, unaona?
Manake nyinyi wanadada nyinyi, kwanza hawa warembo warembo hawa
Ilikuwaje? Tuambie. Warembo wana nini?
hawa waguse upotee.
Ati alisema waguse upotee.
Kwa sababu sasa
Pengine hauna mchumba hivi kwa sasa.
kwa sasa sijui nitaambia watazamaji nini.
Kwa sasa
Labda tu tutengeneze video ya mambo ya kuchumbiana na mambo ambayo vijana huwa wanaona wakifika pale.
okay, yeye John hataki kuchoma kidogo, kidogo hiyo swali atahepa.
Kwa sababu ni mengi sana.
Okay guys, we are so much grateful that you are being supporting us and thank you once more.
Yes.
Na tunaomba kindly new viewers subscribe, tufikishe kwa ile level ambaye na wale watazamaji wenye wamekuwa tu na sisi hapo, thank you so much. We hoping for the best guys, will bring you more more. We hoping also Kiprono is doing something. Akirejea pia atatuletea mambo makuu makuu. Okay, thanks one more, John.
Asante sana, nashukuru.
Okay, bye.
Bye.